Harmonize ameweza kufanya show yake worldwide, au sio? Imeweza kwenda vizuri baadhi ya sehemu na sehemu zingine haijaenda vizuri sana. Mtazamo wako wewe uko wapi, au unaweza kuongea nini juu ya tour ya Harmonize, kwa sababu ni mtu ambaye unafuatilia sana hii game ya muziki. Yaani nikiongelea kuhusiana na hiyo tour na imani utakuwa umeangalia mwanzo mpaka sasa hivi ilipofikia. Nini unaweza kukiongelea ambacho Harmonize huenda kimeleta kinaongezea chachu kwenye game ya Bongo Flava, au huenda ni challenge kubwa wasanii wengine waiangalie wairekebishe, kwa wewe hapo kwa upande wako?
Harmonize ni aggressive, ni mbishi kwa sababu kwa jinsi ambavyo alipoondoka WCB, kama angekuwa ni mnyonge, angekuwa sio mbishi, naamini asingeweza kufika hapo alipo leo. Kwa hiyo he's very aggressive na hajali watu wanamchukia ama vipi. Yaani yeye as long as anajua mimi nataka nifike pale, atafika. Kwa hiyo changamoto hizo zipo, lakini naamini atafika mbali. Ukiangalia kwa mfano tour yake ilikuwa na changamoto kweli, lakini unajua Marekani sisi wasanii wetu wamebaki kuwa wanapata zaidi watu ambao ni wa nyumbani. Sasa hiyo ni problem, unaona, na wa nyumbani kule wako wachache, na hao wa nyumbani wakwambia sio wa Tanzania peke yake. Yaani hizi show ukiangalia idadi ya wanaohudhuria wengi utakuta ni wa Burundi.
Kwa sababu hata hilo Zuchu hilo tatizo lilimkuta pia.
Yes. Utakuta ni Warundi, wa Kongo, afu wa Tanzania kidogo. Wa Kenya wameanza kupungua sasa hivi, ila wanatusupport sana. Kwa hiyo ni tofauti na wenzetu wa Nigeria, wakienda kule kuna audience nyingi, wao wenyewe tu wanajitosha, wako wengi, lakini pia wanapata support kubwa kutoka kwa mataifa mengine. Ni tofauti sana na Harmonize kwenda kwenye show labda Dallas, alafu ukute labda Botswana yupo kwenye show au Mzambia, ni ngumu sana. Utakuta ni hao niliowataja wa East Africa, mbali labda kidogo kwa Congo, part ya East Africa pia.
Sasa hapo samahani kidogo nimekukatisha. Picha wanakuwa na picha gani before ya kuandaa lile tukio, kwamba wanakuwa na uhakika kwamba tutakuta mashabiki, ndio maana wanakuwa wanafanya zile show, au wanakuwa wanaiona ile challenge ni njia moja hapo wanaitumia kama katika kujitangaza?
Sio kwamba watu hawaji. Tumeona hata kwenye show za Marekani, kwa mfano ya Arizona alijaza, watu walikuwepo wengi, lakini bado zimeendelea kuwa na kile kiwango kidogo. Yaani ukiangalia venue labda tuseme watu 500, watu wangapi, unaona, wakati wenzetu wanajaza mastadium watu 20,000, 30,000 au arena zenye watu 15,000, 20,000, si ndio? Kwa hiyo utapata watu kweli, lakini idadi yake ni ndogo na inaendelea kuwa ile ile ama inazidi kupungua zaidi, kwa sababu influence ya muziki wetu kule Marekani inazidi kupungua kadri miaka inavyokwenda. Kwa hiyo kwa maana hiyo sio lazima watu waache. Kuna watu ambao wakienda lazima watafanikiwa kwa kiasi fulani. Hata promoter wa Harmonize alisema kwamba next time wanafikiria kufanya show kubwa zaidi. Kwa hiyo it's a learning experience, na pengine kwa kufanya ndio ambavyo unazidi kuliko kuacha. Kufanya maana yake unafanya research, lakini pia unaonesha, and you never know, labda in the next few years tunaweza tukawa tuna show za wasanii wetu labda zinajaza watu 3,000 Marekani.
Okay, sawa. Kwa kumalizia, tumeweza kuona Anjella ambaye alikuwa ni msanii wa Konde Gang ameweza kuachia leo video yake inayoenda kwa jina, ngoma inaitwa kwa jina la Blessing. So ukiangalia ile video imeonyesha dhahiri kabisa kwamba sababu ya yeye kuondoka Konde Gang ilikuwa ni Kajala. Japokuwa watu wengine wakawa wanaunganisha kwamba labda sababu yeye kuto kufanyiwa matibabu ya mguu na vitu kama hivyo. Je, hii inakuwa inashusha kiasi gani au inawapa ugumu gani kwenye game watoto wa kike, hasa game ya Bongo Flava? Kwa sababu kama ukimwangalia Anjella ilikuwa ni nia yake ya kupambana, lakini unaona kabisa pale Konde Gang yeye hakuwa na sababu ya yeye kushindwa kuendelea, lakini baadhi ya watu ndio waliomkwamisha. Hii inakuwa inaleta changamoto gani sana kwa watoto wa kike kwenye game ya Bongo?
Kwa kweli kwa swala la Anjella, yeye kama yeye binafsi na alichokionyesha kwenye video tulisikia hivyo kwamba kipindi ambacho Kajala yuko na Harmonize na akawa manager, tuliona ndo waliondoka wote wale kasoro Ibraah peke yake, au sio? Kwake yeye kweli ana changamoto, na ukizingatia kwamba ana maradhi ya miguu ambayo amekuwa akiyaweka wazi, na huyu ni mtoto wa kike, gharama ya kuwekeza kwa mtoto wa kike na wa kiume ni tofauti. Yeye anahitaji nguo nyingi, anahitaji makeup, anahitaji vitu vingi, huduma kubwa kuliko mwana kama labda Chidi ama Kili, si ndio? Kwa hiyo nimefurahi kwamba at least sasa hivi labda kuna mtu anamsupport, hata ile video ni nzuri, imeonekana hivyo. Kwa hiyo naamini kwamba hizi changamoto ambazo alikuwa anazipitia zinaweza zikaisha. Nimeona sasa hivi anapata shows vile vile. Tatizo la hizi lebo, Wasanii wake wanakuwa hawapati shows nyingi kwa sababu wamejiwekea standard kubwa sana kinyumbani, au sio? Naamini kipindi ambacho Anjella yupo Konde Gang, kumbuka kama amewahi kufanya show zaidi ya mbili katika maisha yake yote pale. Na hii ni kwa sababu sio kwamba show zilikuwa haziji, ila wao wamejiwekea standard fulani, labda show mkoani milioni 10 ambayo haiwezekani, au sio? Lakini sasa hivi ukiangalia peji yake, hivi karibuni kapiga show tatu mfululizo kanda ya Ziwa kule. Na hizi huwezi kukosa milioni 2, 3, 2.5, 4 sometime, ambazo hizi ndio wanazikataa kwa sababu wao wana malengo makubwa, milioni 15, milioni 20, msanii bado mdogo. Kwa hiyo kwake yeye changamoto itaendelea kuwepo, lakini as long as ana kipaji na sasa hivi milango ya show inafunguka, itamjenga na she will be fine.
M2K sawa hii. Watu wanasema Harmonize kama hamzingatii Ibraah, anajizingatia sana yeye kukua. Sasa hakuna haja labda ya kumiliki msanii yule. Labda wewe kuna upande wako ambao unaona sisi ambao hatuuelewi labda. Hem, tueleweshe.
Kusimamia lebo ni kazi ngumu kikweli. Angalia kuna lebo gani nyingi zimeshakuja hapa zimeshindwa, zimebaki chache tu. Na hata hizo lebo zenyewe kubwa pia kuna migogoro huwa inakuwepo. Inahitaji uwekezaji mkubwa. Mimi nahisi kwamba Harmonize kafanya makubwa sana kwa Ibraah. So far kafanya mambo mengi sana, au sio? Kwa hiyo ni yeye sasa, sijui mikataba yao ikoje, but I think sasa hivi Harmonize kama hivyo yeye mwenyewe pia anatafuta nafasi yake. Na mara nyingi sana imekuwa hivyo kwamba ukisainiwa na msanii ambaye ndio hivyo naye anajitafuta, wakati itafika tu stage atakusahau, atafanya mambo yake kwa sababu naye akilemaa anapitwa. So sijui kinachoendelea, lakini kwa kweli ni wazi kwamba Ibraah hatumsikii. Japo mpaka sasa hivi mchango ambao ameupata kutoka kwa Harmonize ni mkubwa, and maybe wana makubaliano gani, lakini naamini kama Harmonize akimrelease kwa kidogo, I think ataenda mbali zaidi, kwa sababu atajishusha pia na yeye ataanza kuendana na uhalisia ulivyo, kwa sababu naamini Ibraah katika career yake amefanya show chache sana, lakini sio kwamba hayuko hot ama watu hawamhitaji. Hiyo ni kwa sababu tu ya kile kile kama cha Anjella nilichosema, standard walizojiweka kama lebo ni kubwa mno, milioni 10, 25, kumpata msanii ambaye ndo bado ni msanii mpya inamnyima hizo fursa. Mimi kama ni kumshauri, kama bado ataendelea kuwa Konde Gang, apunguze kidogo matarajio na kuweza kukubali kutumia kile kinachokuja kwa sasa ambacho naamini kikubwa, ambacho wengine ndio kimewakuza kina Marioo, hawakujitaka kujiweka ukubwa mapema. Sasa hivi yeye anaweza kuhitaji hizo hela kwa sababu ana deserve, lakini Marioo hakuanza hivyo kuanza kujiweka ukubwa mapema. Kwa hiyo Ibraah nadhani anatakiwa apitie process ile ile kama wasanii wengine walivyopitia, apate show ya milioni 1, apate show ya milioni 2, imjenge kumpa mtaji wa kuweza kuinvest zaidi. Otherwise ukiwa unaona hela tu unatoa mfukoni, hakuna kinachorudi na hizi platform haziwezi rudisha, una give up. Na yeye mwenyewe ana mambo yake mengi, ana timu anashindana nazo ni kubwa, inabidi awe na hela nyingi. Kwa hiyo lazima tu atamsahau, na hata ndio maana alilazimika kuwaacha wasanii wengine waondoke.
Mimi nikushukuru sana kwa time yako my brother. Tunajifunza mengi na tunakuomba uendelee hivyo hivyo, na kumbuka kuna vijana wengi sana wanafuata nyayo zako. Anaitwa Skywalker, hii ni Carrymastory, mimi ni Twitch.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.